Bana, noma sana. Nilikuwa najaribu kupitia mitandao ya kijamii naona comments za waja kuhusiana na lile tukio ambalo limetokea la Pastor Tony, mke wake kuongea kwamba siku moja aliishiwa gesi na mume wake akaiombea ile gesi walitumia kwa wiki mbili. Watu ni kama vile povu limewatoka sana, kwa sababu ni kama vile walikuwa wanasubiri Pastor Tony na mkewe waingie kwenye target alafu waweze kuwasema kweli kweli. Sasa baada ya maneno kuwa mengi kuhusiana na ile issue ambayo imetokea, Pastor Tony akalivalia njuga ili swala na kuwajibu watu wote ambao wanasema kwamba ni manabii wa uongo, ni miongoni kati ya manabii wa uongo. So ni kitu kigumu labda kuombea gesi ikiwa imeisha alafu ikajaa, ni kama vile wanajaribu tu kutafuta, nadhani unanielewa mpenzi mtazamaji. Sasa majibu ya Pastor Tony yamekuwa ya kushangaza kidogo, kwa sababu watu wengi labda waliamini kwamba huenda Pastor Tony akaja kutuaminisha kwamba ni namna gani ametumia maombi kuijaza hii gesi hile, lakini majibu yake yamekuwa tofauti kidogo. Nataka nikuonyeshe hii video ambayo inamuonyesha Pastor Tony akiwa anajibu wa Tanzania baada ya video yake ya mke wake kutrendi kuhusisha namna gani maombi yanaongeza gesi. Msikize Pastor Tony hapa.
It's weird. Praying for gas is weird. Hey, it's weird yani. Ametuonaje? Sisi tunaomba kwa ajili ya gesi dada yangu, wewe unajiuza ili upate gesi, sisi tunaomba. Yani mtumishi ametuonaje? Ametuona sisi kama wajinga. We don't have to sell our bodies. We pray to get it. Wewe unajiuza ili upate. Sisi tunaomba ili tupate.
Hichi ni kipande tu cha interview ambacho nimekuonyesha kuonyesha kwamba majibu ya Pastor Tony baada ya video yake ile ya mke wake kuwa kutrend kwamba anajaza gesi kwa kutumia maombi. Lakini binafsi nimeshangazwa kwa nini anasema hivi, lakini sidhani kama ni wanawake tu ambao wamesambaza zile video na kuonyesha kwamba ya mke wake akiwa anaongea vile. Sidhani kama ni wanawake ambao walikuwa wanasambaza ile video, kwa sababu kwenye hii interview anaongelea kwamba mimi natumia maombi, lakini wewe unatumia kujiuza kujaza gesi hiyo, pata hela kujaza gesi, lakini sisi tunatumia maombi. Sidhani kama kwa binafsi, mimi binafsi naongelea kwa mtu kama Pastor Tony amefanya jambo la maana kuwajibu, tena kuwajibu kwa design ambayo yeye amewajibu. Mfano ingekuwa ni mimi, ningemute kama jambo fulani halijatokea. Unajua kama kuna kitu kimetokea alafu unaendelea kulipa airtime, hilo jambo ndo linazidi kukua na watu wanazidi kudefine kutokana na wewe ambavyo unajibu. Binafsi mimi sitaki kuingilia watu wa Mungu kwa sababu kila mtu na imani yake, unajua. So mimi naweza nikawa namwamini Pastor Tony lakini mwingine akawa asimwamini, lakini mimi pia naweza nisimwamini Pastor Tony nikamwamini labda Mwamposa. Kuna wengine ambao hawamwamini Mwamposa bado, kwa sababu kuna memes mbalimbali watu wanatengeneza kutokea kwa Mwamposa. So kila mtu ana mtu ambaye huwa anamwamini, na Biblia inasema imani yako inakuponya. Ukiangalia hata watu wa India wanaabudu tembo, wanaabudu, kuna watu ambao wanaabudu miti, lakini bado wanafanikiwa kwenye mambo ambayo wanayafanya. So ni kila mtu na imani yake, lakini sidhani kama kuna kitu cha ajabu ambacho kimetokea sana kwa Pastor Tony, lakini kwa namna ambavyo amejibu binafsi mimi sina neno la kusema. Nataka wewe mpenzi mtazamaji uniambie kutokana na hichi ambacho Pastor Tony amekijibu, nadhani alistahili, alipaswa kujibu hivi. Lakini ukiachana hii interview ambayo nimekuonyesha, kuna baadhi pia ya maneno pia aliyasema. Unajua hii katika ibada yake hii ameongelea vitu vingi sana. Pia amesema kuna mke wake kwenye ile ibada alisema pia kwamba sisi tuna magari mengi sana mpaka najua na kwa nini serikali haitulindi. Pia amejibu sio uongo, ni kweli tuna magari mengi, yeye anakuhusu nini? So it's kind of answers ambazo binafsi sikutegemea kama Pastor Tony atajibu vile. Lakini mimi nataka uniambie, unadhani ambavyo amevijibu na kile ambacho kimetokea, unadhani Pastor Tony alipaswa kujibu kile ambacho kimetokea na kwa namna ambayo amejibu? Nini maoni yako juu ya hichi hapa? Drop comment yako hapo chini uniambie. Lakini pia nikusihi kama bado huja subscribe, subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi, nikutakia siku njema. Bye bye.